Ingia hapo, mahubiri utayapata kuanzia asubuhi mpaka jioni, pamoja na Segerea SDA Church. Mitandao hii imekuwa mitandao ambayo inarusha mahubiri haya kote duniani. Kwa hiyo wale ambao mnatufuatilia, rafiki zangu, wale ambao mmeniambia mnatufuatilia kutoka katika mji wa Arizona nchini Marekani, Mungu awabariki sana kuendelea kufuatilia. Rafiki zangu mlioko pale Tanga, Mungu awabariki. Mtafuatilia tena katika hiyo TV ya OmbaMungu TV. Jana tulikuwa na somo ambalo tulilianza jana, ambalo lilituonyesha aina za maombi. Na jana tukaona kwamba aina ya kwanza ya maombi tulisema ni maombi ya aina gani? Aina ya kwanza ya maombi tulisema ni maombi ya aina gani? Maombi binafsi, na kwamba mtu unapaswa kuwa na maombi yako binafsi pamoja na maombi ya jumuiya, pamoja na maombi ya kanisani ya Jumatano, pamoja na maombi ya familia, pamoja na maombi ya kwenye makambi. Lakini mtu binafsi unapaswa kuwa na maombi. Haleluya! Baada ya somo la jana, wangapi wamefanya maombi binafsi? Yaani pamoja na kwamba yale ya kwaya mlipofika mliomba pale kwenye familia, lakini bado ukawa na maombi binafsi. Nani ambaye amekuwa na maombi binafsi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa na maombi binafsi, yanakupeleka sasa, yanakupa nguvu ya kufahamu aina ya pili ya maombi. Ili uweze kujua aina ya pili ya maombi, ni lazima uwe na maombi binafsi. Na sijui msomaji wangu, mwenyekiti wangu, na Biblia hapo, au watumishi wa Mungu, wachungaji, sijui kuna ambaye atakuwa huyo anisomee mafungu pale. Basi mwenyekiti atasoma, endelee. Katika maombi binafsi kuna mafungu ambayo jana tukuyasoma, acha tuyasome. Isaya 43 aya 26. Isaya sura ya 43 aya 26.
Isaya 43
Mstari wa 26.
mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26 linasema
Ndio.
unikumbushe na tuhojiane,
Unikumbushe. Kwa hiyo katika maombi binafsi unapata nafasi ya kufanya nini? Ya kumkumbusha Mungu. Wako watu ambao wanaishi wamemfanyia Mungu mambo mengi, lakini hawamkumbushi. Hawamkumbushi. Na ngoja nikwambie, Hezekia alialisha mauti yake kwa kufanya nini? Kwa kumkumbusha Mungu. Ambaye Mungu, kumbuka Bwana, mimi nilikwenda mbele zako kwa haki, nilifanya hiki na hiki. Akamkumbusha Mungu.
eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika kueleza mambo yako, huwezi kueleza mambo, hajasema elezeni mambo yenu. Mungu anasema eleza mambo yako. Utamweleza Mungu mambo yako ikiwa mmekaa wawili, wewe na Mungu. Na nikupendekezea asubuhi ya leo, jifunze kumkumbusha Mungu. Ndio maana hata ninapokuwa nakwambia utoe sadaka, nakwambia kumbuka sadaka zako. Ifike hatua umkumbushe Mungu sadaka ulizomtolea. Haleluya. Na ngoja mwambie, niliwaambia kwamba mimi ninapokupa kisa, hivyo visa vimetokea. Wale ninaowafundisha pale niliwaambia namna nilivyowahi kumkumbusha Mungu. Nilikuwa nadaiwa ada ya mtoto, nadaiwa kabisa shuleni, na wakatangaza wakasema, yeyote ambaye, ile shule ilikuwa ina utaratibu, kila mwisho wa mwaka wanasoma wale ambao wamemaliza mwaka wanadaiwa. Na mimi mwenyewe ni mchungaji na kijiji kizima wanafahamu kwamba hapa kuna mtumishi wa kanisa la Wasabato. Kwa hiyo kasema maafa yamefika na mtoto amefanya vizuri, anatoka la 4 kwenda la 5, kuanzia la kwanza mpaka la 7 hakuna aliyekuwa amepata maksi 98 ya hesabu. Yeye amepata. Kwa hiyo ana zawadi na anategemea wazazi wake waje. Sasa lakini tunadaiwa ada, na tukienda pale tunakwenda kusimamisha kwamba wanadaiwa. Kwa sababu akasema mimi siwezi kwenda kuaibika. Mimi siku ya Ijumaa, sherehe ni Jumapili, siku ya Ijumaa nikaingia kwenye store. Unajua kazi ya uinjilisti inamaliza viatu. Yaani kama wewe ni mwinjilisti viatu vitaisha.
Wewe nakwenda viatu kwa nyingi, nikaingia store, nikachukua vile viatu nikaviweka pale, nikamwambia Mungu, kumbuka Bwana, mimi sina duka, sina shamba, sina kiwanda, biashara yangu ninayofanya ni hii, na hivi viatu vyote vimeisha kwa kazi yako. Kwa hiyo kama nitaaibika ni wewe wala sio mimi. Watu wote kijiji kizima hapa hii wilaya nzima najua kwamba mimi nakutumikia. Nikaenda kwenye sherehe Jumapili, kaenda wakafanya taratibu zote za sherehe. Sema sasa jamani, umefika wakati wa kusoma watu ambao wamemaliza ada mapema, na tutaomba watakapotangazwa mkutano mzima tusimame tuwapongeze, na wale ambao wanatutia hasara, yaani wakasoma hasara wanazozipata kwa watu ambao hawajamaliza madeni. Wanaanza kusoma wale ambao wanapaswa kupongezwa kwa kumaliza ada, jina la kwanza la kwangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua nilikaa ninafikiri au nikakosea, ameanza na wanaodaiwa. Nikafikiri atasema jamani tumekosea. Haya, sema jamani tunampongeza mchungaji wa kanisa la Wasabato, yeye tangu mwezi wa 8 alimaliza ada yake. Kwa hiyo tumemsongesha mtoi miezi mitatu minne yote. Sisi ada yake tulishakula tangu mwezi wa 8. Mkutano mzima kwa. Nilipotoka pale nilipiga simu kwa marafiki zangu wote kuuliza kama kuna mtu alinilipia ada. Hakuna aliyesema kwamba nilikulipia. Lakini wote nataka kufundisha, mkumbushe Mungu. Hata kama unahudhuria makambi, mwambie Mungu, nimehudhuria makambi wiki nzima. Watu ambao wataenda kazini wapate changamoto. Mwambie Mungu, mimi sikuwa kwenye njia mbaya. Nimehudhuria makambi wiki nzima. Tazama nakuja nakuta kazi yangu imeingia changamoto. Mungu anasema umweleze haja zako. Bwana asifiwe sana. Na haja zako utamueleza mkiwa mmekaa wawili, sio kikundi, ni wewe na Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza maombi binafsi na faida zake. Ili uwe na aina ya pili ya maombi, lazima hii ya kwanza itimie. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya kuombea watu wengine. Maombi ya kuombea watu wengine. Wako watu ambao muda mwingi mwingi anautumia kujiombea yeye mwenyewe. Yeye akianza asubuhi ni shida zake, mchana, jioni, hachukui hata muda wa kuombea wengine. Achukui hata muda kuombea viongozi wa kanisa, achukui hata muda kuombea majirani. Na wakati mwingine unakuta yeye yuko pale, yeye mwenyewe ni mzuri, anakwenda kanisani, anashiriki mambo ya kanisa, lakini pale pale anapokaa kuna mtu analia kwa ajili ya mume wake ni mlevi, familia ina amani, lakini hapati nafasi ya kumwombea yule jirani. Hii ni aina muhimu sana ya maombi katika maisha yako, kuombea watu wengine. Ni aina ambayo ina mafanikio sana. Hii ni aina ya maombi ambayo mtu hutumia muda mwingi kuomba maombi haya, lakini unapokuwa unaomba maombi haya ni lazima yatakusukuma kujihusisha na hao watu. Wewe kuwa unaombea watu ambao haujihusishi nao. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kumwombea mtu ni lazima ujue shida zake. Ukitaka kujua shida zake ni lazima huwe umejihusisha naye, umemtembelea, unashiriki kwenye mambo yake, unajua kilio chake, unajua changamoto anazozipitia. Lakini kama sio mtu wa kutembelea watu, kama sio mtu wa kujihusisha na mambo ya watu, huwezi kujua shida walizo nazo. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ni ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ni ule wa 16.
Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio, sura ya 5 mstari wa 16.
sura ya 5 mstari wa 16 nasoma.
Ndio.
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi, tena sio ya mauti.
isiyo ya mauti, ataomba,
Ukimwona mtu anatenda dhambi,
na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, sikiliza, kama kuna kitu cha msingi ni kuombea wa dhambi. Ukimwona ndugu yako anatenda dhambi tena sio ya mauti, naombe. Nampenda sana Rutu.
Alikaa katikati ya wabaya, Ruthu alikaa katikati ya wadhambi, lakini Biblia inasema akahuzunika sana juu ya matendo yao mabaya. Kama alihuzunika sana, ninaona kana kwamba alifunga na kuomba kwa ajili ya watu wao. Swali ni hili: ni mara ngapi umeombea watu ambao wanaenda kanisani, wao wanaenda kwenye vilabu vya pombe, zaidi tu ya kuwanyoshea vidole na kuwaona wafai? Ni mara ngapi umejitenga wewe na kuona kwamba mimi wale, mimi wale, na haujachukua hatua na wenyewe wawe kama wewe? Hiyo ni dalili ya uchoyo tulio nao, na uchoyo ni dhambi. Yeyote aliye mchoyo anatenda dhambi. Yeyote ambaye anajua kwamba ni mchoyo anatenda dhambi. Unaweza ukawa mkarimu wa kutoa vyakula, unaweza ukawa mkarimu wa kutoa mavazi, lakini kama hautumii muda wa kuombea wengine, wewe ni mchoyo. Wewe ni mchoyo, na uchoyo ni dhambi. Ndio.
Nimalizie, iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba akaomba kwa ajili ya hiyo.
Iko dhambi ile ya mauti. Aha. Kwa hiyo unaombea dhambi badala ya kuombea nini? Dhambi. Unaombea mlevi badala ya kuombea pombe wewe. Wako watu ambao tunaishi Dar es Salaam, unaweza ukawa unapanga kwenye nyumba moja, ndani ya nyumba hiyo hiyo kuna watu ni makahaba, na unajua kabisa ndio biashara yao. Usichukue muda kuwashutumu, badala yake tenga muda wako binafsi kuwaombea, maana hawaelewi wanachokifanya. Ndio maana jana juzi niliwaambia hapa nikisema kwamba mwenye jambo la kuombea, mwenye jambo la kuombea yatakayotajwa ni mambo matatu. Wa kwanza atasema tuombe ili tupate nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, tuombe tupate nguvu za Roho Mtakatifu. Wa pili atasema tuombe kukua kiroho. Jamani, tuombe kukua kiroho. Anasema tuombe kwa ajili ya wenzetu ambao wako njiani hawajafika. Hakuna anayesema jamani tuombe kwa ajili ya wengine ambao wakati tuko hapa miguuni kwa Mungu wako watu maasubuhi ya leo wameamkia kwenye vilabu vya pombe. Wako watu ambao sasa tunapomtafakari Mungu, kuna watu wamelala loji na wake za watu, si kwamba wanataka, hawaelewi, wanahitaji Mungu awaguse kwa maombi yako. Amen. Amen. Hadi tuseme wako watu ambao wana changamoto kwenye ndoa, lakini shida ni mama mkwe, shida ni baba mkwe, shida ni mawifi. Badala ya kuwachukia waombee. Sikiliza nikwambie, hoja nielewa. Na kutuma hivi, hata kama unajua mumeo au mkeo ana kimada au mchepuko, ombea huo mchepuko, atambue kwamba ile ni mume wa mtu, amwache. Mbona hamsemi amina? Ni ngumu eh? Ni ngumu kumwombea mchepuko wa mke wako. Ni hatua ya kiroho ya kukua kiroho. Ili uweze kuomba, ili uweze kuona umuhimu wa maombi haya ya kuombea wengine, lazima uwe ni mtu unayejihusisha na watu. Ili uweze kuona umuhimu wa kuombea watu wengine, lazima uwe ni mtu unayejihusisha na watu, ujue changamoto zao, ujue matatizo yao, ujue kila tatizo ambalo wanalo. Ni lazima uwe ni mtu wa kujihusisha. Na moto wetu mwaka huu unatuambia kujihusisha. Huwezi kuombea watu kama hujihusishi nao. Lazima uwe ni mtu ambaye unajihusisha na watu, uone changamoto zao, ndipo ujue suluhisho ni kuwaombea. Ukijua, unajua watu wa Mungu, mimi nafanya kazi ya uinjilisti, mimi ni mlei miaka mingi tu, miaka mingi, tangu 2008 ni mlei. Kwenda kusini huko nimekaa, nimetoka, nimekwenda kanda ya ziwa nimekaa, nimerudi, nimekaa pwani, nimekaa huko Bagamoyo, yaani mlei. Kwa hiyo kama upo kanisani umekaa, huwezi kujua watu wana changamoto gani. Lakini lazima, na tunaposema kuombea, hautaona umuhimu, hautaona umuhimu. Lakini kama utaamua kunyanyuka kwenda kujihusisha nao katika maisha yao, wakakueleza changamoto zako, nataka nikwambie wewe utaona huna changamoto. Bwana asifiwe sana. Huna changamoto. Ndio, katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Yakobo sura 5 mstari Yakobo.
Mstari wa 16.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 inasema
Ndio. Ndio. Inasemaje?
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
na kuombeana mpate kuponywa, Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Aha. Ungamianeni ninyi kwa ninyi, lakini ombeaneni katika. Unajua hapa katikati kuna wakati na ni maombi ya mwezi Januari, zile siku 10 za maombi, kanisa lilisema andika watu 7 unaowaombea. Sasa wako watu ambao hawana ile ilipoisha siku 10, basi tangu Januari anajiombea yeye mwenyewe, apate kazi, apate mtoto, yaani ni yeye anajitanguliza mbele. Wapendwa, kutoka kwenye makambi haya, chukua muda kuombea watu wengine. Haleluya! Mimi pale nyumbani nina kaunta buku, wengi hapa mnajua, kila siku tuna watu 10 tunawaombea, na bahati nzuri kama na namba yako, kama jina lako limefikiwa, utashangaa tunakupigia simu. Hata kama tukwambia kwamba tunakuombea, tunakwambia bwana, habari yako, unaendeleaje? Kila siku majina 10 lazima tuyaombee. Tuna kaunta buku kubwa la majina tunawaombea, lakini pia tuna siku, wale ambao wanampigia simu wanajua kuna siku ambayo siombei watu. Hiyo ni siku ya maombi yangu binafsi, na wanajua watu, mnajua kabisa kwamba bwana, huyu jamaa ukimpigia simu siku ya Alhamisi hutompata. Ni siku ya maombi yangu binafsi, na katika maombi binafsi ndio napata nguvu ya kuombea wengine, na ili niombee wengine napata nafasi ya kujihusisha nao. Sasa wewe unaamka asubuhi mpaka linazama, Januari mpaka Disemba, Jumapili mpaka Jumapili, haujajihusisha na mtu, utapataje nguvu ya kumwombea? Ndio. Lakini maombi haya, hebu soma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Timotheo wa kwanza sura ya ngapi?
Ndio. Sura ya 2.
Sura ya 2 mstari wa
Ndio. Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
kwanza mpaka wa 4. Basi kabla ya mambo yote
Kabla ya mambo yote,
nataka dua na sala
nataka dua na sala na maombezi
na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
zifanyike kwa ajili ya mtu mmoja. Anauliza mstari, zifanyike kwa ajili ya mtu mmoja, zifanyike kwa ajili ya Waadventista wa Sabato peke yetu, kwa watu wote.
Wote. Sura ya pili, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka.
Kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka. Wangapi? Sisemi rais kwa Kenya. Wangapi wanachukua muda kumwombea mjumbe wako wa nyumba kuu? Yaani ni nani ambaye anachukua muda kumwombea mjumbe wa nyumba kuu, kumwombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kumwombea kiongozi mwenye mamlaka? Tunapaswa napombea, tunawaombea, na tunapowaombea kupitia maombi yako nchi inapata amani, alafu wewe unapata nafasi ya kuabudu, ya kupiga magoti na kumwomba Mungu na kuwa na mikutano ya kiroho kama hii. Pasipokuwa na amani hapawezi kufanyika mikutano ya kiroho, na amani inakuja kwa sababu ya maombi ya watu wanaoombea viongozi wa kimamlaka. Rais sisemi unaweza ukawa unamuombea, lakini nani anamwombea mjumbe wa serikali za mtaa? Unajua tulikuwa tunafanya mkutano, ngoja nikwambie watu wa Segerea, hili sikuambia kipindi kile pale, tukamwombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mjumbe pale. Hivi mnajua alinifuata akaniambia wamekuja watu wengi hapo wanafanya mikutano, hakuna aliyewahi kutamka kwamba ananiombea. Niliposikia mnanitaja, nimekuja kuona huyo mtu ni mtu wa namna gani, ananiombea hadi mimi. Akaja, chukua tu hata siku, nenda kwa mjumbe, sio kwa sababu ya kupeleka kesi ya kuku. Mwambie mjumbe, leo nimekuja kukuombea kwa majukumu uliyo nayo ya kuongoza wananchi, kwa majukumu uliyo nayo nimekuja kukuombea. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa, nenda kwa diwani, mwambie nimekuja kukuombea. Bwana akutie nguvu, Bwana akusaidie, kusimama kwako ni Mungu. Wapendwa, nataka nikwambie, kadri mnavyoombea watu wengine ndivyo wewe unapokea baraka mara mbili ya wale uliowaombea. Amen. Wangapi wamewahi kuamka yaani kabisa ukanyanyuka ukaenda kumwombea mchungaji wako? Nasubiri mpaka siku ya kutambua wachungaji ndio tunajifanya kwamba mpaka tangazo litoke. Hata mimi maisha yangu yote ni mara moja tu niliona mama mmoja, ile tunaamka tu amekuja, na nikafikiri labda amekuja kuombewa. Ambia mtumishi, nimekuja. Ehe, asema leo nimekuja kuwaombea. Najua unajua kuomba, najua lakini leo nimekuja kukuwaombea wewe na mke wako. Nikashangaa, kasema mama amepataje ujasiri? Yaani hakuna mtu ambaye anachukua nafasi kwenda kwa mchungaji kwamba mchungaji, leo nimekuja sio kwa ajili ya kuja kuongea shida, nimekuja kukuombea. Na wachungaji, kwa sababu hatuna desturi ya kwenda kuwaombea wale watumishi wa Mungu, tumeshawajengea mazingira, akikuona moyoni anahisi huyu leo amekuja na shida. Maana hatuna desturi ya kwenda kuombea wachungaji. Ombea watu wema kwa wabaya, ombea viongozi. Katika wiki zijazo uwe na siku ya kujiombea wewe mwenyewe, uwe na siku ya kuombea watu wengine, na hiyo itakuja tu rafiki, kama una desturi ya kujihusisha nao. Wako watu wamehama nyumba hapa Dar es Salaam, au nyinyi ambao mkaa nyumba za kupanga zisemi, kuna watu wamehama nyumba kisa nyumba ile kuna mlevi anakera sana, yaani amehama nyumba, yaani nyumba ile mwenye mke na mume ni mimi tu peke yake, waliobakia wote ni masela, tumeona tuani, utahama nyingi. Badala kuna wakati Mungu anaweza akakupeleka mahala ili kupitia maombi yako au watu wapate kufunguliwa na warudi katika njia ya Mungu. Maana mpango wa Mungu ni watu wote waokolewe, sababu Mungu ana ajenda ya mdhambi kufa. Amen. Amen. Hivi jamani, watu wapo? Amen. Ombea watu. Maombi haya yanakuondolea binafsi ambayo ni dhambi. Maombi haya huleta suluhisho hata kwa nchi. Maombi haya kuombea watu, kuombea viongozi, kuombea serikali huleta suluhisho katika nchi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mambo ya Nyakati 2,
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
sura ya pili, inasoma kama hivi: Basi Suleiman alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kuujengea ufalme wake nyumba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Suleiman akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo na watu 80,000 wawe wachongaji mlimani na 3,600 wawe wasimamizi wao.
Ehe. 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 Ehe.
Suleiman akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mielezi ajijengee nyumba ya kukaa, kunitendea na mimi.
Ehe. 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 Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, kwa sababu Daudi alikuwa na desturi ya kuwaombea wafalme, inapofika swala la kujenga nyumba ya Mungu wanahusishwa kwa sababu kulikuwepo na mahusiano kati ya mfalme Daudi na wafalme wa kiserikali. Najua kuna wakati hii ngoja niseme taratibu. Kuna wakati wa corona nilisikia roho inaniambia kwamba nenda kamwombee rais. Hata kuna mambo mengine Mungu akikwambia usishirikishe watu, ndio maana unakuwa na maombi binafsi. Yaani moto ukawaka usiku, naambia kwamba asubuhi ukiamka nenda kamwombee rais. Wakati corona imechanganya, nikasema nenda. Sasa kosa nililofanya, nikaamka asubuhi nikaita wazee wangu wa kanisa wawili, kaweka hapo na mke wangu, nikamwambia jamani, nasikia sauti inaniambia niende nikamwombee rais juu ya janga hili la corona. Wale ah, utaweza wapi bwana, haiwezekani, ni mchakato mrefu. Wakanivunja moyo, nikaacha, nikabaki kwenye maombi binafsi. Ndani ya siku zile nilizowaza, ndipo rais alipotangaza kwamba taifa lifunge kwa siku ngapi? 3. Sema Waislamu wafunge, Wasabato wafunge na Wajumapili wafunge. Mimi na timu yangu tuna wainjilisti fulani hapa na wachungaji, tukasema yeye ametangaza siku 3, sisi tunafunga mwezi. Hivi kweli tukitaja mataifa yaliyoathirika na corona, Tanzania inahusishwa? Jamani, Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyoathirika. Ni kwa sababu ya maombi, na kiongozi akaelewa kwamba hapa maombi.
Maombi, kuombea watu. Sasa muda wetu umekwisha. Mambo ya kuzingatia unapoombea wengine. Wewe unayeombea wengine uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Wewe unayeombea wengine ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu huwa yanaambatana na kuchangamana nao na kujihusisha kwao. Kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, ni rahisi wewe kuanguka. Kwa nini? Kama una mahusiano mazuri na Mungu, unaweza kaenda kumwombea mtu alafu akakwambia, wewe unayeomba, mbona naona hiki unachotaka kuniombea wewe huna. Haleluya. Mahala fulani nilienda kuombea mtu, wakati huo ndio naanza. Kwa mama mmoja hapa anajua nilivyoanza hizi huduma za maombi, kwa anajua. Sasa nikachukua na wazee wa kanisa kwenda kuombea mtu, na ni mshiriki, lakini alikuwa na tatizo atoe sadaka ya pili. Kwa hiyo wameshakaa huko, wamegundua kwamba huyu mtu asaidiwe. Tuende na nani? Twende na huyu mtoto. Wakati huo anaitwa mtoto. Sasa tukaenda, mimi nakaa nyumba ya kupanga chumba kimoja. Mzee wa kanisa mmoja naye anakaa amejenga chumba kimoja na sebule. Tunayekwenda kumwombea atoe sadaka ya pili, ana nyumba na amebarikiwa na kila kitu. Sasa tumeenda pale, mzee wa kanisa amesema, amesema, amesema. Alafu tukasema Bwana tuombe. Akasema, unajua hamna maisha ya kunishawishi kuona umuhimu wa kutoa sadaka ya pili, kwa sababu kama mnatoa sadaka ya pili mko maisha haya, na mimi natoa tu zaka, lakini niko hivi. Nilipotoka pale nilimwambia mzee wa kanisa, usiwe unanipeleka mimi kuombea watu kabisa namna hii. Bwana, nilikata tamaa. Kwa hiyo inahitaji na mahusiano mazuri na Mungu. Kuna vitu utavikuta huko vinaweza vikakutoa katika imani. Unaweza ukajipima na wale wanaweza kuombea, wanakuzidi kwa mambo fulani. Kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, ni rahisi wewe kupotea. Asubuhi ya leo ninakutolea wito, tunapokwenda kwenye maombi, jihusishe kwa kuombea wengine. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina. Tunakwenda kwenye maombi, tutaimba wimbo namba 22. Tutakapofika wakati wa mwisho tutapiga magoti. Timu ya wachungaji ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba, wachungaji naomba mje mbele kwa ajili ya kuomba. Naomba tuimbe wimbo namba 22. Tukifika wakati wa mwisho tutakwenda kwenye magoti. Na timu hii tuko hapa kwa ajili ya kuombea. Mkutano huu wa makambi umesimama, kuna nguvu ya maombi. Katika siku hizi tatu nilikuwa peke yangu, lakini Bwana ameongeza jeshi kwa ajili ya maombi. Tunaomba hapa, lakini pia tuna vipindi vya maombi. Ipo ofisi pale tu, muda ule wa mapumziko, ikiwa unahitaji maombi binafsi, unaweza ukaja pale ofisini ukatuona, tutakuombea. Bwana asifiwe sana.
Sio, ziko channel nyingi, kuna Utakaso TV, Mfariji TV, vyote vinapita kwa
Kumbe mitandao ya kijamii inazidi kuongezeka, tunapatikana tena, kuna TV inaitwa Utakaso TV, pia unaweza ukaatuni hapo ukatuangalia. Tusimame na wimbo namba 22. Wako wapi? Na naomba maiki kwa watumishi wa Mungu na kwenda kwenye maombi. Wale waongozaji wa wimbo wako wapi? Najua kuimba nako ni karama. Kimbia dada yangu, tumeshakula sijui dakika 3. Naomba tunapoimba usiimbe tu kwa sababu wimbo umetajwa. Imba ukimaanisha ndani ya wimbo huo kuna toba, ndani ya wimbo huo kuna mahusiano kati ya mtu na Mungu, ndani ya wimbo kuna kuita nguvu ya Mungu kushuka hapo ulipo. Ndani ya wimbo namba 22. Usiimbe tu kwa sababu umetajwa kuimba. Imba ukimaanisha, imba kutoka moyoni, imba ukijichunguza ndani ya moyo wako. Ndani ya wimbo huo kuna toba, ndani ya wimbo huo kuna maungamo, ndani ya wimbo huo kuna mahusiano kati yako wewe na Mungu. Wimbo namba 22. Msinipite mwongozi ha?
Basi na tuombe. Mfalme wa amani, Mungu muumbaji uliyeziumba mbingu na dunia, wana na binti zako tumekuja mbele za uso wako tukiwa wadhaifu na wadhambi. Bwana, tunaomba uturehemu. Asubuhi ya leo tunaleta kutano hili mikononi mwako Jehova. Ninaelewa ya kwamba adui hunyemelea mahala watoto wako wanapokusanyika. Tunaviweka viwanja hivi mikononi mwako. Shetani ajaribupo kupita hapa, moto wako ukawake.
Hallelujah.
Ninaomba Baba, damu yako ya thamani ikatawale viwanja hivi. Kila anayesimama kwa zamu yake mtumie kwa viwango visivyo vya kawaida.
Amen.
Bwana wa majeshi, tunaomba wagonjwa wote na waponywe katika viwanja hivi.
Wapone. Wapone.
Lakini Mungu wa mbinguni, tunaomba tukutane na wewe katika makambi haya. Roho mchafu aliyekaa ndani ya mioyo ya watoto wako, roho ya uzinzi, roho ya wizi wa zaka na sadaka, ikata kwa jina la Yesu. Katika makambi haya tufanye mapatano na wewe Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Wewe ni mfalme uliyeziumba mbingu na nchi kwa siku sita. Sisi tunaliinua jina lako Bwana, tunaliinua jina lako. Wapo tumeungana nao watu maelfu kupitia Segerea SDA Church TV, kupitia Utakaso TV, kupitia OmbaMungu TV na kupitia Mfariji TV. Watu watafuatilia.
Amen.
Sote tunaungana kusema uinuliwe Jehova.
Amen.
Baba, sisi ambao tumekuja hapa mbele kuomba, si kwamba ni wema sana, ni watu ambao tunahitaji neema yako. Anza kutusamehe sisi dhambi na makosa, kisha samehe kutano ambalo wako hapa na wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana, ninakusihi katika ombi hili ya kwamba katika makambi haya ya Segerea, Yesu peke yako inuliwe, wala mwanadamu yoyote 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 asiinuliwe.
Amen.
Maana umesema nikiinuliwa katika nchi nitawavuta wote waje kwangu. Tushushe wachungaji, tushushe wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa kambi, uinuliwe wewe.
Amen.
Na utakapoinuliwa wewe, maisha yetu yatabadilishwa, tutaponywa, tutaokolewa na tutakusifu. Asante, maana kila mmoja amekubali kukuinua wewe, na tutaendelea kukuinua ili shetani ajue there is God katika Israeli, ambayo Israeli ya sasa ni kanisa lako ulilolichagua. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Bwana atubariki. Karibuni siku ya kesho.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama Segerea SDA Church na unaifuatilia kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV. Usisahau kusubscribe na kucomment ili uendelee kubarikiwa na makambi haya yanayoendelea.
Eh? Atuondoke tukaombe, mwachie mwenyekiti.
Bwana kubariki. Kaa chonjo, tunaendelea kuwa live na Mungu awabariki sana.
Amen. Tunaendelea kuwashukuru, tunamshukuru Mwinjilisti EV:SIXBAT(Makambi kwa programu nzuri ya maombi asubuhi ya leo. Sasa ni kipindi cha mgawanyiko, na hivyo nialike kwaya ya Kanisa.